Hii kwaya makofi. Haleluya. Haleluya.
You are doing a great job.
Muko munafanya kazi mzuri.
You sang very good today.
Mmeimba vizuri leo.
I congratulate you in the name of Jesus.
Nawapongeza katika jina la Yesu Kristo.
Keep it up.
Muendelee hivyo.
Keep it up.
Endeleeni hivyo.
The Spirit of God is using you.
Roho ya Bwana iko inawatumia.
I can feel it.
Naweza nikahisi hivyo.
The power of God is moving here.
Nguvu za Mungu ziko zinatembea hapa.
God is using you.
Mungu iko anawatumia.
You are doing a practice.
Muko nafanya mazoezi, tunaweza tukaona matunda.
We can see it. God bless you.
Mungu awabariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Today,
Leo
before I start a message,
kabla nianze ujumbe,
we're going to sing happy birthday to someone.
nataka tuimbe sikukuu njema ya kuzaliwa kwa mtu mmoja hapa.
Today, he's 17 years old right now.
Leo ameeneza miaka yake 17.
And his name is Jeremiah Lwanzo Mutumwa.
Jina lake ni Jeremiah Lwanzo Mutumwa.
He's a servant of God. Come,
Ni mtumishi wa Mungu iko hapa.
Today is birthday.
Leo ni siku yake ya kuzaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We're going to sing for him.
Tunaenda kumwimbia.
Actually, he's becoming taller than me.
Kusema tu ukweli amekuwa mrefu kuniliko.
So very soon, me and my wife are going to be the smallest people in the house.
Siku za usoni mimi na mke wangu tutakuwa watu wafupi ndani ya nyumba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we sing for him just 1 second? Happy birthday to you.
Je, tunaweza tukamwimbia kwa dakika tu moja?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jeremy. Happy birthday to you.
Amen.
Amen.
God bless you for the ministry you are doing.
Bwana akubariki kwa ajili ya huduma uko unafanya.
Keep it up.
Endelea hivyo.
May God continue to anoint you.
Na Mungu aendelee kukupaka mafuta.
More blessings upon you.
Baraka nyingi tele juu yako.
Amen.
Amen.
And if you too, you have birthday, just text me.
Kama pia wewe uko na sherehe ya kuzaliwa, nitumie tu ujumbe.
And so we're going to sing for you.
Tutakuimbia pia.
It's our custom in this church to honor people's birthday.
Hiyo ni tabia yetu hapa, kuheshimisha siku za watu kuzaliwa.
Text me.
Nitumie tu ujumbe na tutasherekea.
We're going to celebrate. Hallelujah.
Hallelujah.
Today, God has given me a message.
Leo Mungu amenipatia ujumbe.
And this is a message for me.
Na hii ndio ujumbe kwangu.
And a message for you.
Na ujumbe kwako pia.
Please pay attention.
Tafadhali nipe sikio.
The Lord spoke to me.
Bwana ameongelesha.
This is a message for you.
Hii ni ujumbe kwako.
The Lord spoke to me.
Mungu ameongea na mimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
The title of our message,
Ujumbe ama kichwa cha ujumbe wetu inasema hivi:
it says this. The evening determines
jioni ambayo inaachilia, jioni inaachilia
determines our origin.
mahali tumetoka.
Our evening determines our origin.
Jioni leo inaweza ikaachilia mahali tumetoka.
It's very hard to understand.
Ni vigumu kuelewa.
But when it comes evening,
lakini inapofika jioni,
everybody
kila mtu
has to go to their house.
Lazima arudi nyumbani.
Have to go where he came from.
Lazima arudi mahali ametoka.
We are going to finish the service here.
Tunaenda kumaliza ibada hapa.
Every children will go to their house.
kila mtoto Atarudi nyumbani kwao.
Our evening determines our origin.
jioni yetu itaachilia Mahali tumetoka.
When the evening come,
Wakati jioni inakuja,
the darkness come.
wakati giza inakuja,
And that is the right time to know the children of the house.
ndio muda muafaka kujua watoto wenye ni wa nyumba.
Tell someone close to you.
Ambia mtu ambaye yuko karibu na wewe, wewe ni mtoto wa hii nyumba?
Are you a child of this house? The evening will determine
Jioni itaachilia mahali umetoka.
your origin. The evening will determine where you belong,
Jioni itaachilia mahali unatokea,
where you come from.
mahali ulitoka.
We are going to see, you like or not, the evening will tell us who you are.
Tunaenda kuiona, upende usipende, jioni itatuambia wewe ni nani.
You like or not, the evening in my life
Upende usipende, jioni ndani ya maisha yangu itakwambia mimi ni nani, mahali nimetoka, tabia zangu,
will tell you who I am, where I came from, my habits, my attitude.
Karakta zangu.
The evening will tell.
Jioni itakwambia, upende usipende, ujifanye ama usijifanye, wakati itafika jioni itatuambia
You like or not, you pretend or not, the evening will tell if you belong to this church, if you belong to this house, if you are not, will tell me.
kama wewe ni wa hii kanisa, kama wewe ni wa hii nyumba, kama wewe sio wa hii nyumba, Itatuambia.
The Spirit of God will reveal everything.
Roho Bwana itafunua kila kitu,
Because the people where I come from,
sababu mahali mimi nimetoka,
they usually tell in the Lingala, aseme Roho Mtakatifu anakuwaka na songi songi,
wanasema katika lugha ya Lingala, the Spirit of God songi, I don't know songi songi what it means.
Anakuwaka sutwa.
Is like a
It's hard to say, right?
sutwa in English, like a teller.
Hallelujah. So the Holy Spirit,
The Spirit, Roho Mtakatifu, kama iko pale, kama iko nafanya kazi, kama iko nafanya kazi, itafunua kila kitu,
if it's there, if it's working, if it's in action, will reveal everything, will let everything, the hiding things will be open.
atafunua kila kitu, vitu ambavyo vimefichwa vitafunguliwa.
When the evening comes,
Wakati jioni inafika,
will reveal.
itafunua kila kitu.
To know the origin.
Kujua mahali umetoka.
Number one,
Jambo la kwanza,
you need to know your identity
kwanza ili ujue mahali umetoka, lazima ujue wewe ni nani
in Christ.
Wewe ni nani katika Kristo.
Let me tell you, don't accept anyone
Acha nikwambie, usikubali mtu yeyote
minimize
akufanye kuwa mdogo
your ministry.
ama afanye huduma yako kuwa ndogo.
Don't allow anyone to play joke with your faith.
Usiruhusu mtu yeyote akuchezee na imani yako.
Your faith
Imani yako
to Christ, it's very important.
katika Kristo ni jambo la maana, ni jambo la maana.
It's very crucial. You need to know your identity.
Lazima ujue ujinsia wako ama wewe ni nani.
The Bible says in the book of 2 Corinthians,
Biblia inasema katika Wakorinto wa pili
chapter 5, verse 17, the Bible says, therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come.
sura yake ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema, Yes.
The old has gone. The new is there. Hallelujah.
Kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hallelujah.
Hallelujah.
You need to know your identity in Christ.
Unahitaji kujua mahali wewe umetoka ama jinsia yako katika Kristo.
You are a new creation.
Wewe ni kiumbe kipya.
You are a new born again.
Wewe ni mzaliwa mpya.
When you come to church, we have to see a new born again.
Wakati unakuja kanisani, tunafaa tuone kuona mtu mpya ambaye amezaliwa.
Are you a new born again?
Je, wewe ni mzaliwa mpya?
Have you received Jesus as your Lord and Savior?
Je, ushampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wako?
If you are following me here, if you are following me on social media, I declare for you, I'm telling you, I'm encouraging you.
Kama unanifuata hapa, kama unanifuata kwa mitandao, na kutangazia leo na kuambia na kuweka bidii.
If you came today in this church, you never received Jesus as your Lord and Savior, this is the time.
Kama umekuja leo katika hili kanisa, kama hujawahi pokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, hii ndiyo muda, hiyo ndiyo muda mwafaka wa kumkubali Yesu katika maisha yako, na uanze maisha mapya,
This is the right time to accept Jesus in your life and have the new identity and become a newborn.
na uanze kuwa kiumbe kipya.
It's for your benefit because Jesus is coming.
Ni kwa faida yako, sababu Yesu anakuja.
I'm telling you, Jesus is coming.
Nakwambia Yesu anakuja.
He may come now.
Anaweza kuja saa hii, anaweza kuja masaa yoyote.
He may come anytime. I'm telling you, change your life.
Acha nikwambie, badilisha maisha yako, kubali Yesu, anza maisha mapya.
Accept Jesus. Have the new identity. The Bible says, Paul is saying, like when we are in Christ, we become a new creation.
Biblia inasema, Paulo alisema, ndani ya Kristo tunakuwa viumbe vipya,
Everything has passed.
yote ya kale yamepita, tunakuwa wapya.
We become new. You need to change your life.
Lazima kubali kubadilisha maisha yako, unafaa kubadilisha tabia zako,
You need to change your behavior. You need to become a true Christian.
unafaa kuwa Mkristo wa kweli,
You need to serve the Lord.
unafaa kumtumikia Mungu.
Are you serving the Lord or not?
Uko namtumikia Mungu hapa? Hapana.
Don't just come in the house of God as you don't have anything to do.
Usikuje tu ndani ya nyumba ya Bwana, unakuja kama hauna jambo la kufanya.
But man of God, servant of God, children of God, this is a time to serve the Lord.
Acha nikwambie, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, hii ndio muda ya kutumikia Mungu.
Serve the Lord as never before.
Tumikia Mungu kama vile hujawahi mtumikia.
Take the step in your life.
Chukua hatua ndani ya maisha yako, chukua uamuzi, chukua uamuzi na Mungu, chukua agano mpya pamoja na Mungu, anauseme mwaka huu naenda kumtumikia Mungu, naenda kukua kiumbe kipya.
Take the agreement. Take the agreement with the Lord. Take a new covenant with the Lord and say, this year, I'm going to serve the Lord. I'm going to become a new creation. So many people are playing with the work of God because they don't know their identity.
Watu wengi wanacheza na kazi ya Mungu sababu hawajui wao ni kina nani.
In French, they say, tu n'es pas n'importe qui.
Katika Kifaransa wanasema wewe sio mtu wa kawaida.
Tell someone close to you,
Ambia mtu ambaye yuko karibu na wewe,
tu n'es pas n'importe qui.
wewe sio mtu wa kawaida. Ntabwo uri umuntu usanzwe,
I like that word in Kinyarwanda too. Can you repeat it?
ntabwo uri umuntu usanzwe,
Repeat it again.
ntabwo uri umuntu usanzwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So many people, they are playing with the work of God because they don't know their identity.
Watu wengi wanacheza na kazi ya Mungu sababu hawajui wao ni kina nani.
And so many people are already backsliders.
Na watu wengi tayari wamesharudi nyuma,
Backsliders.
washakuwa wenye kurudi nyuma.
Are you backslider?
Je, wewe ni mtu ambaye umerudi nyuma?
Are you a Jonas?
Wewe ni Yona?
So many people, God called them, but they are hiding.
Watu wengi Mungu aliwaita, lakini wanajificha, wanajificha, hawataki kumtumikia Mungu.
They are hiding. They don't want to serve the Lord. Brother, God has called you.
Ndugu, Mungu amekuita,
Stand up in the work of God.
simama katika kazi ya Mungu.
Yesterday, we went to bury my fellow friend,
Jana tulienda kuzika mtu, rafiki yangu wa karibu,
the friend that was loving me.
mtu ambaye alikuwa ananipenda,
He was calling me all the time.
alikuwa ananiita kila wakati,
He liked this ministry.
alipenda sana hii huduma.
Brother Delphin, we buried him yesterday.
Ndugu Delphin tulimzika jana,
It was a shock for us in the work of, in the body of Christ.
ilikuwa mshtuko kwetu katika mwili wa Kristo.
And yesterday, I say, God, I was on the cemetery.
Na jana Nikasema Mungu, nilikuwa pale kwa makaburi, nikasema Mungu nisaidie kumtumikia Mungu katika kweli,
I say, God, help me to serve the Lord in the truth. Help me to serve the Lord again, never before.
nisaidie kumtumikia Mungu tena kama sio jana, kama zaidi ya gisi nilifanya.
He was looking for money.
Alikuwa anatafuta mtu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitolea.
He was supporting. He died as a man who's looking.
Alikufa, alikufa kama mwanaume ambaye alikuwa anatafuta, alikuwa anatafuta, ambaye alikuwa anasaidia familia yake.
He was looking. Who's supporting his family. And yesterday, I was telling my young people, you know, life, life is not easy.
Na jana nilikuwa naambia watoto wangu, unajua maisha, maisha sio rahisi, maisha sio rahisi.
Life is not easy. A man
Mwanaume
is not a person who cry, cry.
sio mtu tu mwakulialia.
Hallelujah. A man has to stand.
Haleluya. Mwanaume lazima kuwe ni mtu wa kusimama,
A man has to take care of his family.
lazima mwanaume akuwe mtu wa kushughulikia familia yake.
A man has to support his family.
Mwanaume lazima asimamie familia yake.
There is a people, there is man, they are babies in their house.
Kuna watu, kuna wanaume ni watoto ndani ya nyumba.
You need to be a man.
Lazima ukuwe mwanaume.
Jonathan, when you're gonna marry, be a man in your house.
Jonathan, wakati tafika unapooa, kuwa mwanaume ndani ya nyumba yako.
Let me tell you,
Acha tu nikwambie,
women, do you know why we die early?
je, mnajua kwa nini wanaume wanakufa mapema?
Because we are strong.
Sababu wanaume wako na nguvu.
And there is a time that's ile nguvu inaisha.
Kuna wakati that power comes to the end.
But when you have that strength,
Lakini kama bado kuna zile nguvu, fanya bidii.
work hard. You are a man here, work hard for your family.
Uko mwanaume hapa, weka bidii ufanyie kazi familia yako.
Support your family.
Simama na familia yako.
Don't allow your wife to cry
Usiruhusu mke wako alie
because of you.
sababu yako.
Stand as a man because your identity.
Simama kama mwanaume, sababu utu wako
God created us to be strong.
Mungu ametuumba kuwa watu wenye nguvu.
You are a man, don't accept your wife having much money
Uko mwanaume hapa, usikubali mke wako akuwe na pesa mingi
than you.
kukuliko,
Because
sababu
you, our mom,
hawa wanawake zetu
you're supposed to stay home.
wanafaa kukaa nyumbani.
Ask my wife, where we come from in Steenberg.
Uliza mke wangu, mahali tulikuwa Steenberg,
We were dropping, I think Hannah or Hadassah,
sijui tulikuwa tunatembeza hana madarasa mahali fulani,
somewhere. They are women.
kuna wanawake.
Let me say in it Swahili.
Acha niseme kwa Kiswahili,
Nilikuwa naona wale ba mama ba bazungu.
I used to see white women
Sa vile vimama vya Congo, sa vile vimama vya Rwanda, sa vile vimama
like the same women in Rwanda and Congo, like those women in Congo and Rwanda,
binye binalamukaka asubuhi, binatayarisha chakula, watoto wanaenda kumasomo, papa anaenda tafuta kazi, anaenda tumika.
they just wake up in the morning, they prepare food, children will eat and go to school, dad will go to work.
Hallelujah.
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 Your identity.
Utu wako lazima ujue wewe ni nani.
You need to know who you are. If you don't know who you are, you're going to play with life.
Kama wewe haujui ni nani, utacheza na maisha.
You're going to see some men,
Utaona wengine wanaume
they are expecting their wife to remove snow in their house. Snow.
wengine wanaume wanasubiria wanawake ndio watoe snow kwa mlango.
I had a friend.
Niko na rafiki,
We were living together in Uganda.
tulikuwa tunaishi na yeye Uganda.
And I thank God.
Na nashukuru Mungu.
I thank God because now he changed.
Nashukuru Mungu alikuja akabadilika.
He was a servant of God.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na nakumbuka tulikuwa tunaishi pamoja.
And I remember we were living together. He couldn't even touch the dishes in the house.
Hangeliosha hata masahani ndani ya nyumba.
Me, sometimes I wash the dishes in my house.
Wakati nyingine mimi naosha vyombo ndani ya nyumba.
If your house is dirty,
Kama nyumba yenu ni chafu,
don't blame. Hey, don't blame your wife. Don't, when you come to my wife, my house,
wakati unakuja ndani ya nyumba yangu,
if my house is dirty,
kama nyumba yangu ni chafu,
that means I'm the one who's dirty.
inamaanisha pia mimi ni mchafu.
Because a man have to speak, need to have an order.
Sababu mwanaume lazima useme, lazima utoe amri, utoe amri ya kuamrisha watu wafanye vitu.
Because sometimes children,
Wakati mwingine watoto
they play with their mom.
wanacheza na mama yao, wanacheza game na mama yao, wanamsumbua sumbua.
They play game. And sometimes you see our wives, they come to us. Ulisikia Jeremy?
Sa, sometimes wife will come.
Nilimuita mara tatu. I call him twice.
Nimeita Jeremy mara mbili,
I call Hadassah every time, 5 times.
nimemuita hata mara tano hanisikii.
He's coming.
Haiko nakuja,
I'm gonna come.
nitakuja.
Jeremy!
Naambia Jeremy,
Voice, just one voice.
sauti tu moja,
Is there.
aishafika.
Hallelujah.
Haleluya!
It doesn't mean I don't play with them.
Haimaanishi kwamba sichezi na wao.
But there is time for everything.
Kuna wakati ya kila kitu,
Because I know my identity.
sababu mimi najua mimi ni nani.
Are you a Christian
Je, wewe ni Mkristo
or you are not really? You never received Jesus.
ama haujawahi okoka, haujawahi pokea Kristo?
Please check very good.
Tafadhali jiangalie vizuri, jiangalie vizuri, wewe ni nani ndani ya Kristo.
Check very good. Your identity in Christ. Number 2, when you want to know your origin,
Jambo la pili, wakati unataka kujua wewe ni mahali umetoka,
you have to know your origin, your knowing his origin.
kujua mahali umetoka.
We're going to read in the book of Ezekiel.
Tutasoma katika kitabu cha Ezekieli,
Ezekiel chapter 20, chapter 36,
sura yake ya 36
verse 26.
mstari wa 26.
The Bible says,
Biblia inasema,
I will give you a new heart
nitakupatia roho mpya
and put a new spirit in you.
na nitaweka roho, nitakupatia moyo mpya na nitaweka roho mpya ndani yake,
I will remove
na nitatoa
from your heart
kutoka ndani ya moyo wako ile mawe,
of stone and give you a heart of flesh.
nitatoa moyo wa mawe na nitakupatia moyo wa nyama.
We are dealing today
Leo hii tunashughulikia,
with Christian who have a heart of stone.
tunakuwa na Wakristo wako na maroho za mawe, roho ngumu.
Christian, you need to be
Mkristo unatakikana ukue
like mawingu njo nini? Cloud.
like kama mawingu.
You need to be like cloud.
Unatakikana uwe kama mawingu, sababu mawingu
Because cloud will have rain,
zinakuwa na mvua.
will produce rain.
Mawingu huwa inatoa mvua,
And the rain will bring blessing.
na ile mvua inaleta baraka.
And a Christian
Na Mkristo
need to be a blessing,
anatakikana akuwe baraka,
not a cursing, not a person who disturb others.
sio laana, sio mtu ambaye anasumbua wengine.
No.
No,
Pana kukuwa jaribu kwa wengine.
la hasha. You don't need to be
Don't be a source of hurting people.
usikuwe chemchemi ya kuumiza wengine.
Be A cloud.
Wingu.
It's going to produce rain.
Wingu linaleta mvua.
And the rain is a blessing.
Na mvua ikinyesha ni baraka.
Tell someone rain, you are a rain.
Ambia mwenzako karibu yako, wewe ni mvua.
You produce a blessing.
Wewe huwa unaleta baraka.
Let me be a blessing for you.
Acha mimi nikuwe baraka kwako.
Let me a blessing for you.
Acha niwe baraka kwako.
For if you are not a blessing to me,
Kama hauko baraka kwangu,
your place is not here.
nafasi yako sio hapa.
You need to be a blessing for the church, for the members.
Unatakikana ukuwe baraka mtu mwenyewe, kwa kanisa, kwa wanamemba.
Be a blessing to each other.
Kuwa baraka kwa kila mmoja.
As Mama Assumpta is a blessing to me.
Kama Pastor Assumpta hapa ni baraka kwangu.
As Pastor Sepa is a blessing to me. As my wife is a blessing to me.
Pastor Sepa ni baraka kwangu, mke wangu ni baraka, watoto wangu ni baraka.
As my children is a blessing to me. As everybody here are blessings for me.
Kila mtu hapa ni baraka kwangu.
Don't take it for granted.
Usichukue hizo baraka bure.
Take it as special.
Usichukue ile kitu bure, mchukue kama vile kitu ambacho ni cha special, kisichokuwa cha kawaida.
Someone, let me tell some people that we pick up.
Acha niambie watu ambao tunawachukua.
Don't take it for granted.
Usichukue ile kukuchukua kama ni jambo la kawaida.
I have a message for members who didn't show up today.
Niko na ujumbe kwa wale Wakristo ambao hawakuonekana leo.
I got a message.
Nilipata ujumbe leo.
They didn't make it.
Hawakuweza kuja.
They were driving, but they found that the road, their area, it's closed.
Walikuwa wanatembeza. Niko na washirika hapa ambao walikuwa wanatakikana kukuja hapa, lakini walikuta barabara zimefungwa.
So if we take a step to go to pick you up,
Kama tunawachukua tunawaleta,
don't take it for granted.
usichukue kama ni jambo la bure.
It's a sacrifice.
Huwa tunajitolea.
We sacrifice our time.
Tunajitolea kwa muda, tunajitolea mafuta.
We sacrifice the gas. So let me be a blessing to you,
Natakaga nikuwe baraka kwako, na wewe pia ukuwe baraka kwangu.
and you be a blessing to me. Hallelujah.
Hallelujah.
You bless me, I bless you.
Unanibariki ukija, na mimi nakubariki kwa neno.
Last Sunday,
Wiki iliyoisha
I feel like the spiritual guiltiness,
nilisikia vibaya sana.
a spiritual guiltiness
Nilisikia huzuni ama roho ya huzuni.
came to me.
Roho ya huzuni ilikuja kwangu.
And I called Mama Assumpta.
Nikaita mama Pastor Assumpta.
I need to bless you this year.
Nasikia kukubariki hii mwaka.
Mama Assumpta, this year I'm going to bless you.
Hii mwaka Mama Assumpta nitakubariki.
I don't know how, but I'm going to bless you.
Lakini sijui ni kwa njia gani, lakini nitakubariki hii mwaka.
You and Mama Anif are going to bless two women.
Hii mwaka nitabariki wanawake wawili, Mama Assumpta na Mama Pastor.
Don't be jealous, but I'm going to bless them.
Nitabariki Mama Pastor Assumpta na nitabariki Mama Anifa.
Your time will come.
Na usichukue wivu, wakati yako pia itafika.
I'm going to bless them. I want to tell my wife, we're gonna bless them.
Nitabariki hawa watu wawili. Nishaambia tayari mke wangu nitabariki hawa watu wawili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Be a blessing.
Kuwa baraka.
If you know your origin, you need to be a blessing.
Kama unajua mahali umetoka, unatakikana ukuwe baraka.
Not a curse. Not a troublemaker.
Usikuwe laana na usikuwe mtu wa kuvuruga maisha ya watu wengine.
Bless someone.
Bariki watu. Bariki mtu.
Bless someone.
Girira neza umuntu.
We have to learn from Canadian too.
Lazima tujifunze kutoka ndugu zetu hapa Canada na wana Canada.
You are working somewhere.
Wakati unafanya kazi mahali,
Everybody's giving gift.
kila mtu anakuletea kado ama gift.
Especially in Christmas time.
Aswa wakati msemo
It doesn't teach you anything.
wa Krismasi, je, hilo jambo la kupatia zawadi halikufunzi?
It doesn't teach you anything.
Je, halikufunzi jambo lolote?
Let's be a blessing to people who are surrounding us.
Kuwa baraka kwa watu ambao wamekuzunguka.
Number 3.
Jambo la tatu.
So if you know your origin, before we go to number 3,
Kabla tujaenda kwa jambo la tatu, kama unajua mahali umetoka,
you need to be faithful
lazima ukuwe mwaminifu
in the ministry.
ndani ya huduma.
If you know your origin, where God took you, the ministry God gave you,
Ukijua mahali umetoka, mahali Mungu amekutoa, huduma ambayo Mungu amekupatia,
you can't be casual.
hautakikani kuwa mtu wa hivi hivi.
No, you don't be casual in the ministry.
Usikuwe mtu ambaye mwenye anaonekana na haonekani.
If you are casual,
Kama unafanya kwa kubahatisha bahatisha,
you are serving God casually,
unatumikia Mungu leo ama kesho hautumiki,
and God will show up in your business casually.
Mungu pia ataonekana ndani ya mambo yako mara moja moja, sio kila wakati.
Punctuality.
Kuonekana kwa wakati,
Coming every day at service.
kukuja kila siku kanisani
It's very important.
ni jambo la maana.
If you know your origin.
Kama unajua mahali Mungu alikutoa,
If you that determine your origin.
hiyo itaachilia mahali umetoka.
The evening determine your origin.
Jioni ikifika, tutajua mahali unatokaga.
We're gonna touch that.
Amen.
Your evening life.
Maisha yako ya jioni.
Number 3.
Jambo la tatu,
In your life,
ndani ya maisha yako
there may be evening.
kunaweza kuwa jioni, sababu tumesema
Because we said evening is darkness.
jioni ni giza.
There is darkness.
Kuna giza,
And darkness in your life,
na giza ndani ya maisha yako
it may be a sign.
inaweza kuwa ni ishara,
It may be a sign
inaweza kuwa ni sinya ama ishara
that your difficulties
ya mashida ambayo unapitia, shida ambazo unapitia, wakati wa shida, wakati mgumu
that you are going through, the trials, the hard moments that you are going through.
ambao unapitia.
The night, businesses are closed.
Usiku biashara huwa zinafungwa,
Everything's closed.
kila kitu kinafungwa usiku.
It's time for you to go.
Ni wakati yako kutoka na kwenda nyumbani kwako,
To go to your house. To go to your where you belong.
mahali umetokea, mahali unapumzikiaga.
To go to rest. Because evening, it is time when you come from work, you go home.
Sababu jioni ni wakati, wakati unakuja kanisa, kazini, unaenda nyumbani, unaenda kupumzika, unaenda kukula chakula
You go to rest. You go to eat supper with your family.
na familia yako.
I usually tell you,
Huwa napenda kuambia
my dream,
ndoto yangu mimi, maombi yangu mimi
my prayer is that I have supper
ni kuwe na chakula ya jioni na watoto wangu.
with my family. I had jobs.
Na
I had jobs.
huwa naficha kazi.
And I don't like jobs
Oh, ninakuwa ninakimbiaga kazi,
that I will stop me having supper with my family.
nakimbiaga kazi ama nakwepaga kazi ambayo inanizuia kuwa na chakula ya jioni na familia yangu.
I like to work morning to 4 p.m. I go home.
Huwa napenda nitumike, ikifika jioni nipatikane nyumbani.
That's my prayer.
Hiyo ndio maombi yangu.
But it's hard to find a job.
Lakini ni vigumu kupata kazi.
I know it's hard to find a job.
Najua ni vigumu kupata kazi.
I may work that job
Naweza nikafanya kazi
for that moment, just for a certain moment.
kwa wakati nyingine hivi, lakini maombi yangu
But my prayer to have supper
ni kukuwa na chakula pamoja na familia yangu.
with my family. It's very important.
Ni jambo la maana.
Eat with your family.
Kama uko pamoja na familia yako,
It's a connection.
unakuwa unaongeza kuunganika.
Even Jesus
Na hata Yesu alikuwa na chakula ya jioni
had supper with his disciple.
na mitume.
Very crucial.
Ni jambo la maana.
Eat with your family.
Kula na familia yako.
That's why in my house, we eat together.
Ndio maana ndani ya familia, ndani ya nyumba yangu tunakulaga sie wote pamoja.
You like or not, we gonna eat together on the table.
Upende usipende, tunakula pamoja kwa meza moja,
And we pray together.
na tunaomba pamoja.
Tukorogane namna gani? Ulisema pasama mnakoroganaka.
Hey, you said sometimes you used to disagree with your wife.
Na sisi tunakoroganaka.
Even me with my wife, sometimes we disagree.
Lakini maombi pamoja.
But prayer, we're going to pray together.
Ukwazike, usikwazike, Tutaomba pamoja.
Either you like it or not, We gonna pray together.
Juu watu wengine sana kwazikaka, anaenda mkitanda,
Other people, when they are angry, they go to bed.
Naenda kukuokota mkitanda.
I go to the bed and I remove you from there in the bed.
Na watoto wangu na wakokotaka.
And sometimes even my kids, I drop them from the bed, bringing them out of their beds.
Juu kuko mwingine sasa, juu alikwazika, I'm sick.
Sometimes when children are a little bit offended, they're going to start saying, "Hey, I'm sick."
I want to, And maybe she want to go to bed just to hide.
Na saa moja naenda kukitanda kujifuchika.
I'm gonna call you.
Mimi huwa namuita.
We pray together.
Tunaomba pamoja.
The family that pray together,
Familia ambayo inaomba pamoja, kuna mafanikio.
there is success. The enemy fearing the family that pray together.
Adui anaogopa, anaogopa familia ambayo huwa wanaombea pamoja.
Pray together with your children.
Ombeni pamoja, Omba na watoto wako, wafunze jinsi ya kuomba.
Teach them how to pray. It's also the identity.
Ni pia namna ya kujijua,
Your identity
kujijua familia yako.
of your family. That's why number 4,
Ndio maana jambo la nne, kanisa
the church is a house, a spiritual house.
ni nyumba ya roho ama nyumba ya kiroho.
If you belong to this church,
Kama wewe ni wa hili kanisa,
this is your house.
hii ni nyumba yako.
Tell someone to you, close to you, the church is a family, is a house.
Ambia mtu karibu na wewe, kanisa ni familia, ni nyumba.
And when it's evening,
Wakati jioni inafika,
everybody
kila mtu
need to go
lazima aende kwa nyumba yao.
to their house. And the pastor touches about chicken here.
Na pastor ameongelea kuhusu kuku.
Even the chicken,
Hata kuku
when it's evening, it goes to the house.
ikifika jioni, inajua kwenye imetoka, inarudi kwao.
Go to the place.
Inarudi mahali imetoka.
And the house need to have discipline.
Na nyumba lazima ikuwe na utaratibu.
The house need to have a discipline.
Nyumba lazima ikuwe na utaratibu.
The church is not a jungle.
Kanisa si shamba tu,
It has discipline.
Lazima pia kuwe na utaratibu.
You like or not, you need to obey.
Upende usipende, lazima kuwe mtiifu.
You know, we have a brother Fisto and Mumbere.
I have brother Fiston and Mumbere.
They join in my house. They live in my house.
Na sasa wanaishi kwangu
And they know
na wanajua
you can't just come late in my house, in my roof.
hauwezi tu kuja nyumba yangu umechelewa kabisa.
You come and me open the door for you.
Je, unanipigia hodi sasa nikufungulie mlango?
I am the king of my house.
Mimi ni mfalme wa nyumba yangu.
I have to enter the last person.
Lazima niingize mtu wa mwisho. Lazima, oh, you have to enter the last person. Lazima nikuwe wa mwisho kuingia ndani ya nyumba.
Because I need to check the door.
Sababu lazima niangalie mlango, lazima niangalie mataa,
I need to check the light. I need to take security.
lazima niangalie security.
I'm the guardian
Mimi ndio mchungaji wa nyumba, nachunga nyumba yangu.
of the house. I guard you. If the enemy come, the lion come, I will be the first person.
Kama adui anakuja, simba inakuja, nitakuwa wa kwanza.
It's not my son.
Ni sio mtoto wangu, sio mke wangu.
It's not my wife. So you come in my house, you come late.
Unakuja kwangu, unakuja umechelewa, we lala mahali ulikuwa.
You better sleep where you come from. I usually tell even Jeremy,
Huwa naambia hata Jeremy,
because last he were going to practice and came late.
Juzi mara mwisho alienda kupractice akuja amechelewa.
And I remind me, you see, you are taking our time to pray together.
Nikamwambia unakumbuka? Uko unachelewesha, uko unachelewesha muda wetu wa kuomba pamoja, tulikuwa tunakusubiri.
We're still waiting for us. Brothers and sisters, people sometimes they hate me
Ndugu wapendwa, watu wengine saa ingine wananichukia.
because I'm a man of discipline.
Mimi ni mtu wa sheria.
I don't like disorder.
Mimi Mimi sipendi watu wa kuleta mavurugu vurugu.
And people think I manipulate niko dictator. And they usually call me dictator.
Wakati nyingine watu wanafikiria mimi ni mtu wa kudictate watu.
Because pastor, if we agree with you something,
Kama tunakubaliana jambo,
and you don't do it,
kama hauifanyi,
you disappoint me.
tayari unanichanganya, tunakorogana.
That's me.
Hivyo ndio niko.
My wife knows.
Bibi yangu anajua, watu wangu wanajua.
My children knows. I put my iPad like this.
Nikiweka simu yangu hivi,
I want to meet it like that.
lazima niipate hivi kisi nimeiacha.
And my wife know.
Mke wangu anajua.
He have to measure, you have to see how I put it.
Na bibi yangu anapima, anaangalia kama kisi nimeweka ngisu kisiko.
Because I have principles.
Sababu niko na makanuni.
We agree with you.
Tumekubaliana na wewe.
The church starts at 11.
Kanisa inaanza saa tano na nusu.
You are showing up at 12.
Unakuja saa 6.
I don't understand you.
Mimi sikuelewi.
Being late for me,
Kuchelewa kwangu
it's zero tolerance.
huwa sikusamehe hata kidogo.
I never be late at work.
Sijawahi chelewa kazini.
Some people, if you be late, they never be late at work.
Na kuna watu hapa ambao hawajawahi chelewa kazi.
But when it comes from church, they are late.
Lakini kikuwa ni kanisa, wanachelewa. Amen.
You think God, you're playing with God.
Unafikiria unacheza na Mungu?
The evening determine your origin.
Jioni tafika tutajua unatokaga wapi.
The Bible says in the book of John, chapter 27, my sheep
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10, kondoo wangu, mstari wa 27, kondoo wangu sikia sauti yangu, na mimi nawajua, watanifuata.
hear my voice, and I know them, they will follow me. My sheep hear my voice.
Kondoo wanasikia sauti ya mchungaji.
We know the good shepherd
Tunajua mchungaji mzuri,
par excellence,
mtu ambaye anafanya kazi vizuri, ni Yesu Kristo.
is Jesus. Is shepherd.
Yeye ni mchungaji.
But also pastor, like me here, the lead church of the lead pastor here, God has appointed me as your shepherd.
Basi yeye pastor kama mimi hapa, mchungaji wa kanisa hapa, Mungu ameniweka hapa kama mchungaji.
So you need to hear me and follow me.
Lazima unisikize na unifuate.
If you don't want to follow me, I will not beg you.
Kama haupendi kunifuata, sitakubembeleza.
That means you are not a sheep.
Hivyo ndio kisi inamaanisha, inamaanisha ya kwamba wewe sio kondoo.
Because a sheep
Kondoo
listen to his shepherd.
lazima isikize mchungaji.
So many people are no longer sheep.
Watu wengi sio tena kondoo.
Whether you are servant,
Uwe ni mtumishi,
you are sheep here.
unatumika hapa, unahudumu hapa.
Even you, pastor, you are my sheep.
Hata wewe pastor, ni kondoo. Mimi ni kondoo yako. Yes.
Because true sometimes,
Sababu wakati nyingine
you like or not, that's the truth.
upende usipende, hiyo ndio ukweli.
You need to follow me.
Lazima ufuate mchungaji.
It's not big Kagame.
Sio eti mimi ni Kagame, hapana.
That's me.
Ni mimi.
That's the word of God.
Ndio neno la Mungu.
You need to listen.
Lazima unisikize.
Let me tell you.
Acha nikwambie.
Are you still a sheep?
Je, wewe bado ni kondoo? Pastor Assumpta, she's laughing to die. Amen. Je, bado wewe ni kondoo? Don't make me laugh, I'm interpreting.
No. Pastor Assumpta is in spirit.
Pastor Assumpta katika kiroho.
That's why she's laughing.
Ndio maana anacheka.
She's in spirit.
Kweli iko katika roho.
But that's the truth of the word of God.
Acha tuchukue ukweli wa neno la Mungu.
Because if you are a sheep, you need to have a discipline.
Kama wewe ni kondoo, lazima ukuwe na utaratibu.
You can't tell me, pastor,
Hauwezi ukaniambia mchungaji
to convince me.
ama unikubalishe.
Because let's say,
Acha nichukue mfano.
the chicken.
Kuku.
Nobody called the chicken there. It's evening.
Hakuna mwenye anaambiaga kuku jioni ishafika. Hakuna mwenye anaambia kuku prr, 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 kuja jioni imeingia, kuja nyumbani.
They come.
Kuku inakujaga peke yake.
So the church, nobody should beg you.
Kanisa, hakuna mtu anatakikana kukuita akuambie kuja kanisani.
Nobody should call you. So you can't convince me.
Hauwezi nikubalisha.
Sometimes I'm thinking, Pastor, please pray for me.
Wakati mwingine naambia watu mniombee.
No, please pray for me.
Kweli mniombee.
Because it seems
Huwa inaonekana
that the spirit of pastoring,
roho ya kuchunga ama roho ya uchungaji,
it's me, I'm feeling like apostleship is dominating me.
nahisi ya kwamba roho ya uaposto ama aposto ya utume imenitawala kuliko roho ya uchungaji.
Why?
Kwa nini nasema hivi?
Because you can't convince me.
Sababu hawezi nikubalisha
If a person
kama mtu
knows that that the place he belongs,
hapa ndipo nafasi kwake kwa kuabudu,
and you call him, Why?
unampigia simu. Mbona unampigia simu na najua mahali anaabudu?
The Bible says, no one come to God
Biblia inasema hakuna aliyekuja kwa Mungu
unless the Holy Spirit touch him.
kama Roho wa Mungu hakumgusa na kumleta.
So why are you telling to us to visit people? To visit, tumutembelee. Tumtembelee kunini?
Mbona unaniambia tutembelee mtu?
Iko sheep wala alishakuwa chui?
That person is still a sheep or he became already a lion or a cheetah or a leopard.
If you really know is that house belong to you.
Kama kweli unajua hii nyumba ni yako.
The house of God, let me explain again to you.
Acha nieleze tu kwanza kwa upana.
The house of God,
Nyumba ya Mungu
it's a school.
ni shule.
It's a spiritual school.
Ni shule ya kiroho.
Jeremy, when you're going to go to university,
Jeremy, ukienda ku university,
nobody will take track on you.
hakuna mtu Hakuna mtu ambaye ataweza kukufuatilia.
You know now they call me when you are absent. Oh, Jeremy didn't show up on this class.
Gisi uko msekondere banapiga matelefone hatukuona Jeremy leo.
So many, listen to me. So many people
Nisikie. Watu wengi
are still in the primary school in Christian ministry.
katika huduma ama katika maisha ya kiroho wangali mprimaire na sekondere.
Yeah, that's why as a pastor we need to take track of them.
Ndio napigia simu na mbona hatukukuona leo mama?
So in your department,
Ndani ya department yenu,
I encourage you.
na waomba muendelee.
Now visit them.
Mwatembelee.
Because they are still in primary.
Wangali mprimaire wanapigia simu, mbona tukuona mtoto kwa masomo? Mbona tukuona mtoto kwa masomo? Sababu wangali chini.
But me, I'm already in secondary. I'm secondary. I'm already in high school.
Wanapigia simu pia sasa.
Not often.
Mimi tayari.
Yeah, secondary, because he's in secondary. No, university.
Mimi sasa siko tena ku primaire ama secondary, sasa niko university.
I'm in university. So you don't need to remind me to pray, to do this.
Hauhitaji kunikumbusha oh, niombe, nifanye hii.
Why you didn't come to church?
Mbona hakukuja kanisani?
Why you didn't do this?
Mbona hakufanya hii?
You don't ask me such question.
Hauwezi niuliza hiyo swali.
Pastor, nikikuita ujue ukiwa kanisa.
I can't call you pastor, ask you why you didn't show up?
Why do you feel? No, this is Canada, man.
Hii ni Canada.
Mind your business. If you don't want to come to church,
Kama haupendi kuja kanisani,
yeah, that's your business.
hiyo ni shughuli yako.
But if you want to come because of your identity,
Na kama unapenda kukuja sababu unajua wewe ni mtu ambaye umeokolewa, unajijua, unajielewa, unajua wewe ni nani.
you know who you are. But those people you want to visit, tubatembelee, habakuye kukanisa tubatembelee. Biko mprimaire, mubatembelee juu bangali muprimaire.
Those people doesn't want to show up because they needed to beg them, to caress them, to go closer to them. They are still in primary. You just go as department, but know me because I'm already in university. Not for that.
Hallelujah.
Amen.
Because in university,
Sababu katika university
there is what we call, we gain marks of attendance.
Sababu katika university huwa wanaangalia tu gisi umeenda una attend.
Some of your final grade,
Wakati unapata alama zako za mwisho ku university, wanaongezea kuonekana kwako kwa kila subject.
it include the attendance. So if you don't show up,
Kama hauonekani kwa masomo ku university,
you are losing the attendance grade.
unapoteza ile nafasi ya kuonekana, unapoteza alama.
The attendance grade.
Kuna grade ya kuonekana.
So ask yourself, are you still in the primary?
Jiulize binafsi, je, uko katika primary mambo ya kiroho?
Are you still like Jonathan? I need to wake him, or Hadassah, I need to wake him her up.
Je, ungali kama Hadasa kila saa kuamshwa amshwa?
Say, this is time to go.
Hii ni wakati ya kwenda.
This is time to go to church.
Hii ni wakati ya kwenda kanisa.
This is the time to do this.
Hii ni wakati ya kufanya hivi,
Especially for servant of God, Pastor.
haswa kwa mtumishi wa Mungu.
You don't show up,
Hauonekani,
I call you.
nikupigie
That's it.
hiyo. Kama hauonekani imeishia vile.
Man, I'm fighting for my heaven.
Mimi niko napigana juu ya mbingu yangu,
And Paul was saying,
na Paulo alisema,
God, my spirit, I don't want to lose it.
Mungu, roho yangu sitaki niipoteze.
Hallelujah.
Haleluya!
Be punctual.
Kuwa mtu wa wakati.
Your identity,
Wewe jijue wewe ni nani.
it's very important.
Ukishajijua ni jambo la maana.
School has a rules.
Masomo iko na sheria, pia kanisani kuna sheria.
Church has a rules. If you don't follow the rules,
Kama haufuati sheria,
you are not going to be a good student.
hautakuwa mwanafunzi mzuri.
Please stand up, we pray.
Simama tuombe.
Please, if you didn't hear very good my message,
Tafadhali, kama hukusikia vyema ujumbe wangu, niulize tena,
ask me again. I'm going to tell you.
nitakuelezea kwa upana,
Because the evening determine
sababu jioni itatufanya tujue
your origin.
mahali ulitoka.
I remember when we were playing soccer,
Sijui wakati tulikuwa tunacheza mpira,
everybody after playing,
mkishamaliza kucheza kabumbu, kila mtu anaenda kwao,
go to their house. Even someone who didn't show up today,
hata mwenye hakuonekana leo,
even someone who you don't see anymore here.
hata mtu ambaye haumuoni hapa,
If he's a real a son of this church,
kama kweli ni mtumishi wa Mungu ndani ya hii kanisa,
he gonna come back.
atarudi, atarudi, sababu ni mtumishi, ni mtoto.
He gonna show up because he's a son. That's why the Bible says the prodigal son,
Ndio maana Biblia inasema mtoto ule ambaye ni mtoto mpotevu,
when he saw that he messed up with his life,
wakati aliona amecheza na maisha yake,
he said, God, I gonna go to my father's house
akasema, Bwana, nitarudi kwa nyumba ya baba yangu
and eat again.
na nitarudi tena nikule.
Every Christian
Na kila Mkristo
need to have a shepherd.
lazima kuwe na mchungaji, lazima kuwe na mchungaji mwenye anakusaidia kiroho.
You need to have a servant of God who is helping you spiritually. But sometimes some people end up think,
Wakati nyingine wanamaliza watu wakifikiria,
no, they end up thinking
wanamaliza wakifikiria
that they already grow up.
ya kwamba washakuwa wakubwa.
If let's say Jeremy is 25 now
Acha niseme kwa mfano, Yeremia angekuwa miaka 25 na hayafurahii maisha ya nyumbani, mwachilie aende,
and he's not happy, then he go. No, he go build his own house.
labda aende ajenge nyumba yake.
Because sometimes children, they don't listen very good to their parents.
Wakati nyingine watoto hawasikii vizuri wazazi.
But when they're going to face life,
Wakati watakutana na maisha kweli kweli, watakumbuka
they're going to remember, Daddy was telling me this.
Mungu alikuwa, baba alikuwa ananiambia hivi, mama aliniambia hivi.
Mommy was telling me this. Oh, she was right.
Kumbe papa alikuwa anasema kweli, kumbe mama alikuwa anasema kweli.
Oh, he was right. Even the sheep.
Hata kondoo,
Let's say a sheep end up going to another pâturage, another house, another barn.
acha niseme tu, kondoo inaanza kukula kula kwenye inataka, haitaki tena kukula kunyumba.
He gonna found himself is not really, that's the really the, he missed something.
Ile kondoo itaweza kusikia kwamba inakosa chakula fulani ama inakosa kitu fulani, mpaka ile kondoo irudi kwa ile chakula ya nyumbani.
Until he gonna come back in his house. There is a beauty in your house.
Kuna uzuri ndani ya nyumba, kuna uzuri ndani ya nyumba, kuna uhuru ndani ya nyumba.
You have freedom in your house.
Ndani ya nyumba yako kuna uhuru.
Because if you are a stranger,
Kama wewe ni mtu ambaye matata, unajikuta mwenyewe
you found yourself in a stranger house,
ndani ya nyumba ya mtu wa mashaka,
in a different house,
ukijipata ndani ya nyumba tofauti na yako, utajikuta wewe mwenyewe hauko tena na uhuru wa kufanya hivi, hauna uhuru wa kufanya hivi.
you're gonna find yourself. You are not free to do this. You are not free for to doing this. Please come back in your house.
Tafadhali rudi ndani ya nyumba yenu.
Because the evening determines the evening.
Jioni itaachilia
They determine the origin.
Itaachilia mahali umetoka.
I remember Mama Anifa, a certain period, she gonna watch this video.
Nakumbuka Mama Anifa atawatch hii video.
Certain time, one period, she visits some churches.
Kuna wakati moja hivi alienda ndani ya makanisa mengine, akasema, "Pastor, hapana,
She said, "Pastor, I have to come back to my church.
lazima nirudi kanisani mwetu, lazima nirudi nyumbani kwetu.
I have to go." So if you find yourself,
Kama unajipata binafsi,
you go out to the different house
unaenda nje kwa kanisa lingine,
and you find you are free,
unajipata uko huru,
Amina.
Amina.
That's my prayer.
Hiyo ndio maombi yangu.
Because my prayer is not people to lose Christianity.
Maombi yangu sio watu wapoteze Ukristo.
You don't need to stick in this church.
Si lazima ukae ndani ya hii kanisa, si lazima ukae ndani ya hii kanisa.
You don't need to stay in this church. But if you feel like you are happy here,
Ukisikia kwamba uko na furaha hapa, Amina.
Amina. If you are not happy, don't lose your time.
Kama hauna furaha, usipoteze muda wako,
Because Jesus is coming.
sababu Yesu anakuja.
If you are going, serve the Lord.
Kama unaenda, enda kule mahali unaenda, mtumikie Mungu.
But my concern is this.
Lakini mimi
So many people
langu ni hili, watu wengi wanatoroka kanisa.
quit churches. We don't hear from them anymore.
Baada ya kutoroka kanisa hatuwasikii tena.
We were seeing you preaching.
Tulikuona ukihubiri,
We were seeing you singing.
tulikuona ukiimba, hauimbi tena.
You don't sing anymore. Where are you?
Uko wapi?
Look, come back
Rudi
to your home and God will bless you.
nyumbani kwenu na Mungu atakubariki.
Let us pray.
Acha tuombe.
Baba, katika jina la Yesu, tunaombea kila mmoja hapa.
Father, in the name of Jesus, I pray for everyone here.
Oh Baba, najua ya kwamba jioni tunapitia vitu mingi
Father, I know in the evening we go through a lot of things and we see darkness coming.
na tunaona giza inaingia. Haimaanishi ya kwamba nyumba zetu ni fasi pazuri.
It doesn't mean our houses are good.
Haimaanishi ya kwamba tuko na special nyumba, lakini tunajikuta ya kwamba hata kitanda yangu, hata mzazi wangu hana pesa, hata mzazi wangu hana hiki na hiki, lakini kama mimi ni mtoto najisikia kurudia, nirudie ndani ya nyumba yangu, pale njo kwangu, pale njo kwenye mimi nasikia, pale njo kwenye mimi nabarikiwa, pale njo kwenye naona mkono wako.
It doesn't mean we have special houses. But Father, we found ourselves, even our bed, even our parents doesn't have money, even my parent doesn't have everything I need. But because I am a son, I feel to return in my house. That's where I belong. That's where I can listen. That's where I can be blessed. That's where I can see the hand of God.
Umusaidie huyu ndugu abane hii kanisa, ajisikie hii njo nyumba yake, atumikie Mungu kwa kweli, kwa haki, kwa jina la Yesu.
Oh my God, bless that brother. Oh, to return to his church. To feel this is his house. To serve his God. The true God and the God of justice. In the name of Jesus.
Usikuwe mtu wa kusleep over.
Don't be someone to sleep over.
Mimi nakataza watoto wangu kusleep over. Hii mimi.
Usikuwe mtu wa kulalala nje.
Ambia watoto yako.
Tell your children.
Si vile mama Angelique.
Mama Angelique, ambia watoto wako.
Huyu mtoto sababu nakomala huku,
Those small children you see,
kanaanza kuya pembeni yako.
those small children you are raising, they will come closer to you.
Mommy, I want to sleep over.
Mom, I want to go and sleep to my friends.
Unajua ile nyumba?
You know that house you're going to sleep to?
Unajua miungu wanaabudu mwa ile nyumba?
Unajua, you know the gods they worship there?
Mungu akubariki mama, mimi najua unaenda mkazi.
I know, Mama, you are going to work.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Unajua kwenye banalalaka mwa ile nyumba?
You know where they sleep in the house?
Unajua hewa iko mwa ile nyumba?
You know the atmosphere of the house?
Batoto yangu abasilipa over mama.
My children doesn't go sleep over to their friends. No.
Sikula komalaka uliza nani Mumbere, mimi niliishi kwa Kwaka unaenda lala fasi nyingine kwenu.
Ask Mumbere, I used to live in the same house with them. There's no day I could go and sleep over.
Na saa nilikuwa kama mulevi,
And when I was a drunkard,
hata nilewe yai,
even though I drink, like I drink, how much I drink,
sikukwaka nalala nje.
I couldn't sleep out of my room.
Ndarudia kwetu.
I will still come back home. I will still come back home and knock to my door.
Ndarudia kwetu.
Even me, pastor, I didn't sleep out.
Silalake nje. Ikala tusikie matangazo.
Let us listen to the announcement. Just sit down.
Wapastere wakianza kuhubiri.
When pastors start preaching,
Tangazo ya kwanza, Yesu Kristo anarudi.
The first announcement, Christ is coming.
Tangazo la pili,
And the second message,
nakumbusha tena watumishi,
oh, we just found this in the toilet. And if you know someone who lost this, you can just help. We're going to open and read the name.
Maybe ID iko ndani.
There's a lot of money in it. Dollars.
Okay, mama soma. ID.
The name is Haja.